Ambapo kesho anapokelewa kama katibu wa NEC itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Mapokezi yatakayofanyika katika ofisi ndogo za makao makuu ya CCM Lumumba, Dar es Salaam. Sasa mara baada ya taarifa hizo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kumpokea Paul Makonda ambaye ndiye katibu, naweza nikasema katibu mwenezi wa sasa wa Chama cha Mapinduzi. Ameonekana akiwa gym anafanya mazoezi, amevaa jezi ambayo imeandikwa jina lake la Paul Makonda, imeandikwa jezi Makonda kwa herufi kubwa. Watu wakawa wanajiuliza kwamba ile video pengine ni ya lini, pengine ni ya zamani kabla ya uteuzi ama ni video ambayo imekuja baada ya uteuzi. Habari ni kwamba ile ni video ambayo imesambaa sana leo, na ile video ni ya wakati huu wa sasa baada tu ya kuteuliwa, lakini ndio imeonekana. Lakini ni kwamba Paul Makonda amekuwa na utaratibu wa kuingia gym hata kabla ya uteuzi. Ni kwamba amekuwa na utaratibu huo tokea kipindi ni mkuu wa mkoa, hakuwahi acha kufanya mazoezi, ijapokuwa tu video zake alikuwa haposti. Na naweza nikasema video zake zilikuwa haziendi viral kwa sababu ni kama alikuwa amekaa kimya hivi. Kwa lugha za kimpira huwa wanaita kukaa bench. Naweza nikasema alikuwa haendi viral kwa sababu alikuwa amekaa benchi. So hiyo ni video ambayo Paul Makonda yupo gym anafanya mazoezi. Kila mtu ameendelea kuitafsiri kwa lugha yake, lakini naweza nikasema ni mazoezi tu ambayo yanamuonesha kwamba bado yuko fit, bado ni kijana ambaye anaweza kupambana na bado ni kijana ambaye ana nguvu. Bila shaka afya yake bado ni imara. Watu wengi wamekuwa na hamu ya kumtazama na kumuona tena katika upya huu Paul Makonda. Habari njema ni kwamba siku ya kesho tarehe 26 majira ya saa 3 kamili asubuhi atakuwa anapokelewa. Bila shaka wakazi wote wa Dar es Salaam wamejipanga vema kumpokea, maana baada tu ya taarifa zake kusambaa kwamba ameteuliwa, ni kwamba wananchi wengi walilipokea kwa shauku na bashasha, wakitaka kuona atafanya nini katika kipindi hiki ambacho ni amepangiwa katika majukumu mapya tofauti na yale ya kiutawala katika mkoa. Sasa hivi yupo kwenye majukumu mapya ya kichama. Wengi wanatamani kumuona, wengi wanatamani kusikia kauli yake ya kwanza. Kwa mara ya kwanza atazungumza nini kesho pindi atakapo pata nafasi kuhutubia wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM katika ofisi ndogo za makao makuu ya Dar es Salaam. Wengi wana shauku ya kusikia kitu gani atakizungumza, ataongea neno gani kumhusu Rais Samia ambaye ni mwenyekiti wake wa Chama cha Mapinduzi. Atazungumza nini kuhusiana na Omari Kinana ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Atazungumza nini kuhusiana na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Daniel Chongolo. Hayo yote ni siku ya kesho. Wananchi TV tutakuwa live kukuletea kile ambacho kitakuwa kikiendelea pale, kuanzia msafara wake, namna utakavyoingia, paka hotuba yake, paka mapokezi yatakavyokuwa yakimalizika. Nikwambie tu usisahau kujiunga na sisi kuanzia saa 3 kamili asubuhi, tutakuwa mubashara kutokea pale. Mimi niite Baraka Friday wa Wananchi TV.